Endelea Mheshimiwa Kiteto Koshuma, atafuatiwa na Mheshimiwa Mwantumu Dau, Desiderius Mipata na Dr. Christine Ishengoma ajiandae. Kiteto Koshuma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi hii ili na mimi niendelee kutoa michango yangu katika bunge lako tukufu. Lakini pia niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunijalia afya njema ili niweze kuendelea kutoa michango yangu katika bunge hili tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapoanza kuchangia katika wizara hii ya TAMISEMI na Utawala Bora, naomba kuanza kwa kusema kuwa mwanazuoni mmoja Hyacinth Cohen ametafasiri viongozi wa kisiasa kuwa ni muhimu sana katika mamlaka za serikali na hufanya maamuzi sahihi yanayoweza kuleta manufaa zaidi katika ustawi wa taifa na watu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeamua kuanza kwa kusema hivyo nikiamini kwamba sisi kama wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwa kama viongozi wa kisiasa, tunalo jukumu la kuhakikisha kuwa tunaishauri serikali, tunaisimamia vema ili kuhakikisha ustawi wa taifa letu pamoja na wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kuipongeza serikali inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu yeye ameonyesha mfano wa yale ambayo nimeyatangulia kuyaongea, akiisimamia nchi yetu ya Tanzania kuhakikisha kwamba Watanzania wanaongozwa vizuri katika sehemu ya utawala bora, lakini pia Watanzania wanaweza kupata ustawi na maendeleo katika nchi hii ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sasa niende kuchangia katika wizara hii ya TAMISEMI, nikianza na swala la ujenzi wa vituo vya afya pamoja na hospitali. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imejitahidi sana kujenga vituo vya afya pamoja na mahospitali pamoja na kukarabati vituo vya afya. Hiyo yote ni katika kuhakikisha inaboresha huduma za afya katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama mkoa wa Mwanza tumefaidika katika ukarabati na ujenzi wa vituo vya afya ambayo imetokea maeneo mbalimbali hapa nchini. Mkoa wa Mwanza tumepata shilingi takriban 10.3 billion ambayo imetusaidia kurekebisha vituo vya afya katika maeneo mbalimbali mkoani Mwanza, zikiwemo wilaya ya Ukerewe, wilaya ya Kwimba, wilaya ya Magu, wilaya ya Misungwi na wilaya zingine zote mkoa wa Mwanza zimeweza kufaidika kwa kupata vituo vya afya, lakini pia na hospitali za wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na juhudi za serikali, zipo changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika jamii yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo kama ya visiwani bado hawajaweza kupata huduma za afya kwa sababu wanatembea umbali mrefu, na ukiangalia mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao umezungukwa na visiwa vingi. Kwa maana hiyo wananchi wanapata changamoto ya usafiri kuweza kufikia huduma za afya kwa ukaribu. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia wilaya ya Ukerewe na wilaya ya Ilemela kuna visiwa Irugwa pamoja na kisiwa cha Bezi. Hawa wananchi ambao wanaishi katika visiwa hivyo ambavyo nimevitaja Mheshimiwa Mwenyekiti, bado wanapata changamoto ya kufikia huduma za afya. Ombi langu kwa serikali, ninaiomba serikali katika bajeti yake hii waweze kutenga fedha kwa ajili ya kujenga vituo vya afya ili katika maeneo yao ya visiwani ili wananchi waweze kuzifikia huduma za afya kwa ukaribu na hatimaye kuweza kuokoa maisha ya wananchi, lakini pia hususan tukiwalenga kundi maalum ambalo ni kundi la wakina mama pamoja na watoto ili kuweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wa Mwanza pia tunayo hospitali ya Ukerewe ya wilaya ambayo iko pale Nansio. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali hii ya wilaya ya Ukerewe inawahudumia wananchi wengi sana kutoka katika maeneo ya visiwani kule Ukerewe. Sasa kuwapunguzia wananchi kutoka Ukerewe kwenda kupata tiba au kwenda kupata huduma za kiafya za kibingwa, ninaishauri serikali kuweza kukarabati hospitali hii ya wilaya ya Ukerewe ambayo iko pale Nansio, kwa maana kwamba kwa jinsi ambavyo wananchi wanataka huduma maeneo yale hawapati huduma za kibingwa za kiafya. Kwa maana hiyo, naomba serikali iweze kutenga fedha katika kipindi hiki cha budget ili kuhakikisha kwamba hospitali hii ya wilaya ya Ukerewe ambayo inahudumia wananchi wengi iweze kupata kutoa huduma za kibingwa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuchangia katika swala la elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Pamoja na juhudi za serikali kujenga katika maeneo mbalimbali madarasa na shule za mabweni, bado tunazo changamoto kwa watoto wetu wa kike ambao wanatembea mwendo mrefu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenda kupata elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtoto wa kike anapotembea mwendo mrefu njiani anakutana na vikwazo mbalimbali. Atakutana na madereva wa bodaboda watamshawishi ili aweze kupanda usafiri ili aweze kufika haraka shuleni. Atakutana na watu tunazoea kuwaita mashuga daddies. Hawa wataweza kumrubuni mtoto wa kike na aweze kukatisha masomo yake, hatimaye aweze kupata ujauzito ama la aweze kuolewa akiwa bado ni mdogo na hatimaye kukatisha ndoto zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na juhudi za serikali kufanyika, lakini bado tunayo changamoto ambapo sehemu mbalimbali ambazo ziko mbali na maeneo ya shule zile za msingi ambazo ndo zinafidi zile shule zetu za kata za serikali, wanafunzi wanapotembea mwendo mrefu, tunaishauri serikali iweze kujenga shule za mabweni, mabweni katika zile shule zetu za kata ili iweze kuwasaidia wanafunzi watoto wa kike wasiweze kutembea mwendo mrefu kwenda kupata elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, mkoa wa Mwanza sisi tunazo baadhi ya shule hapa ambazo nitazitaja ili serikali iweze kuzisaidia, kwa sababu nimeona katika ukurasa wa 124 katika kitabu hiki cha Wizara ya TAMISEMI wamesema kwamba watajenga shule za mabweni kwa kupitia EP4R. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba katika mpango huo shule hizi ikipendeza ziweze kuingia katika mpango huo. Kuna shule ya sekondari Bwisya ambayo iko wilayani Ukerewe, kuna shule ya sekondari Bujikusakila ambayo iko Kwimba, kuna shule ya sekondari Kabila ambayo iko wilayani Magu, kuna shule ya sekondari Nyamadoke ambayo iko Buchosa. Sehemu hizi zote ambazo nimejaribu kuziainisha Mheshimiwa Mwenyekiti, wanafunzi wanatembea zaidi ya kilomita 5 kwenda kutafuta elimu. Hivyo ninaamini kabisa kwa kufanya hivyo wanafunzi wa kike wataweza kufaidika na hatimaye kufikia ndoto zao kama sisi wengine tulivyoweza kuzifikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana kuongelea swala la 10% ambayo inatakiwa kutengwa na halmashauri zetu kwa mujibu wa sheria ambayo tulipitisha wenyewe hapa bungeni, kuhusiana na wanawake ambao wanapata 4%, vijana ambao wanapata 4% na 2% ambayo inatakiwa kutolewa kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati mbaya sana baadhi ya halmashauri zetu hazitimizi sharti hili la kutenga hii 10%. Nafahamu kabisa kwamba halmashauri mbalimbali zinapata changamoto ya mapato kuwa ni madogo, lakini kwa sababu hiki kitu kimewekwa kisheria, ninaamini kwamba wanatakiwa kuzitenga fedha hizi, lakini kwa bahati mbaya fedha hizi hazitengwi. Matokeo yake hata viongozi wakubwa wanapokuja kutembelea katika majimbo yetu, wana taarifa ambazo wanapatiwa sio taarifa za ukweli. Wanaambiwa kwa mfano halmashauri imetoa milioni 500. Unajiuliza swali, hivi katika halmashauri kwa mfano ni ya jiji, je, hiyo ndio hela pekee ambayo imepatikana? Ninashauri serikali kuhakikisha wanafuatilia halmashauri ambazo hazitengi fedha hiyo ya 10% ili waweze kuzitenga na kuweza kuwasaidia wananchi.
Asante sana Mheshimiwa kwa mchango wako mzuri.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja sana.
Asante.